إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuisimamisha dini hii na kuendelea kuweko kila zinavyopita zama. Ameandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pote au kundi maalum katika Waislamu ambalo kundi hilo kazi yake ni kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kundi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitaja katika hadithi nyingi kutokana na sifa yake kundi hilo na manhaji yake kundi hilo, sifa njema na njia yake iliyokuwa njema ya kushikamana na dini hii. Na hili tunalipata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyopokea Muawiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuambia katika kuonyesha ya kwamba dini ya Uislamu itaendelea kuweko na watu watakuweko kundi lenye kuinusuru haki mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoirithi ardhi yake, watu kuondoka katika ardhi hii kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina 'ala alhaq la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'ti Allahu biamrihi au hatta ya'ti amru Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema litaendelea kuweko kundi miongoni mwa umma wangu ambalo litakalodhihirisha dini ya haki na kushikamana na dini ya haki na kuitangaza dini ya haki, na wala kundi hilo halitodhurika na wale ambao watakaokwenda kinyume na kundi hilo hata siku moja, na wala vile vile halitokuwa ni lenye kutwezeka, yani kuwa ni lenye kurudi nyuma na kudhalilika kwa sababu ya kupingwa na watu wengi katika watu ambao wenye kuipinga haki hiyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliyoiahidi. Wataendelea kuwa katika hali hiyo mpaka ije amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahum ala dhalika, na hali ya kuwa wao ni wenye kushikamana na dini ya haki. Ahbabi fillah, ninaizungumza khutba hii kutokana na munasaba wa leo wa kuweza kuasis swala ya Aljumaa katika masjidi hii ambayo ni Masjidu Sunna, na ilikuwa haki katika khutba hii ya leo ielezewe na kufunguliwa na kiongozi wetu Abu Bilal hafidhahullah, lakini kutokana na dharura aliyonayo na amri aliyonipa sikuweza kuipinga amri hiyo, kwa sababu ndivyo ilivyo kwamba mimi nikija huku huwa niko chini ya amri yake, na yeye hakija kule kwetu Tanzania yuko chini ya amri yetu. Twamwambia vile tunavyotaka, lakini lengo ni kuifikisha da'wa ya Allah. Kwa hiyo Masjidu Sunna kama jina lilivyo, ni haki ya kwamba msikiti huu ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni msikiti unaohuisha suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni msikiti unaoenda na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kulitaja kundi ambalo lenye kuwa na nusra, kundi la haki, akalitaja kwa sifa nyingine katika watu kufahamu kwamba kundi hilo ni lipi, akalibainisha katika hadithi nyingine akasema, hum ala ma ana alaihi wa ashabi, kundi hilo ni lile ambalo liko kama nilivyo mimi na masahaba wangu. Tunajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika haki na masahaba walikuwa wakichukua mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakiyamamania na kuwa nayo na kukamatana nayo ili kuweza kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kufaulu kwa mwanadamu hasa Muislamu katika ulimwengu huu na kesho akhera, hawezi akafaulu katika ibada zote anazozifanya ikiwa ibada hiyo hayuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuweko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha ya kwamba sisi kila tunalolifanya tunalifanya tukijua kwamba kuna kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila tunalolifanya tunalifanya tunajua kwamba kuna athari kutoka kwa sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, na kila tunalolifanya tunajua kwamba ni jambo ambalo ni athari ya as-salafu na salih, ya wema waliotangulia katika dini hii. Hapo tutakuwa sisi ni wenye kufanyikiwa katika dini yetu, na hakuna lolote ambalo litakuwa la kheri katika dini hii ikawa kheri hiyo haikufahamika na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Masjidu Sunna kama jina lilivyo, maana yake ni kwamba tudumu katika sunna, na tunapodumu katika sunna tutafanya ibada zetu kwa njia ya sunna, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa miongozo mbalimbali ya ibada. Katika swala akatuambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Katika hija akatuambia, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi mfumo na namna ya kuendesha ibada zenu za hija. Ina maana kwa hadithi hizi zinatuweka sisi ya kwamba kila tunalolifanya tuhakikishe tunalifanya kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika hali hiyo, sisi tutakuwa katika haki. Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Na haya ameyathibitisha al-Imam al-Barbahari wakati anaelezea katika kitabu chake Sunna akisema, i'lamu, jueni, i'lamu, jueni, anna al-islama huwa sunna, hakika Uislamu ndiyo sunna, wa sunnatu hiya al-islam, na sunna ndiyo Uislamu. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, hakiwezi kusimama kimojawapo katika viwili hivyo ila lazima kiwe na mwenzake, visaidiane. Uislamu hauwezi kusimama bila sunna, na sunna haiwezi ikasimama bila Uislamu. Kwa maana hiyo kwamba Uislamu wote kwa ujumla ni sunna, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi zilizotangulia kuonyesha kwamba ule Uislamu aliofundisha yeye ndiyo sunna. Khudhu anni manasikakum sallu kama raaitumuni usalli. Hizi zote ni adilla za kuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo kudwa wetu katika ibada zetu. Ahbabi fillah, tuangalie wema waliotutangulia katika kheri, jinsi wanavyoifahamu na kuielezea sunna na umuhimu wake. Mwanachuoni Ibn Kathir rahimahullah, wakati anaifasiri aya iliyoko katika Suratul Isra aya 71, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yauma nad'u kulla unasin biimamihim, kumbukeni siku ambayo kila umma utaitwa na kiongozi wake. Wewe ikiwa uko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiitwa utaitwa pamoja na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wewe utakuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ikiwa uko kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati wakiitwa umati wake wengine watazuiliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema, kwa nini mnawazuilia hawa? Mtume sallallahu alayhi wasallam ataambiwa, hujui ya Rasulullah ni jambo gani walolifanya hawa baada yako? Hawa walizua baada ya kuondoka wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale uliyoyafundisha wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakuyaona ni kitu, waliona kuna kitu umeacha ya Rasulullah. Ndio viongozi wetu ambao walioijua na kufahamu umuhimu wa sunna, angalia wanavyotuambia kuhusu mtu kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yoyote yule ambaye atakayezua jambo katika dini hii akalifanya kinyume na yale aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyu faqad zaama anna ar-rasula khana ar-risala, mtu huyu ni kwamba moja kwa moja amedai kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya khiana katika ujumbe aliopewa, kwamba hakuufikisha vile unavyotakiwa. Kwa hiyo al-Imam Ibn Kathir rahimahullah wakati anaifasiri aya hii, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita kila watu na kiongozi wao, katika tafsiri anasema hadhihi al-aya manqibatun li ahli al-hadith, hii aya ni aya ambayo inawatakasa na kuwapa taskia watu wa sunna, kwamba watu wa sunna watakapoitwa siku ya kiyama watakuwa nyuma ya imamu wao ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema liannahum laisa lahum imam, kwa sababu hao ahlul hadith ambao ni ahlu sunna hawana kiongozi illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, hapa tunaona umuhimu wa tamassuku bisunna, wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ndiyo kufaulu kwako. Unaonaje siku ya kiyama umeenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na matendo yako ambayo uliyoyatenda katika miaka ulioishi katika dunia hii, iwe ni miaka 40, ni miaka 50, ni miaka 30, umejitahidi kufanya ibada, lakini ibada uliyoitenda umeitenda kinyume na vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anapowasema watu namna hii, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Niwape habari kutokana na watu ambao waliopata hasara, ni wale waliopoteza umri wao, waliopoteza nguvu zao katika dunia hii, wakiwa na hujja na amani na utulivu kwamba wao wanayoyatenda ni mema, lakini wakija mbele ya Mtume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaambiwa haya matendo mlioyatenda sio. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maneno haya Au kwa ufahamu huu yatulazimu sisi kama Waislamu ambao tuna dusturu kamilan, tuna marejeo yaliyo kamili ambayo ni Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, turudi katika viwili hivi na tushikamane navyo ili tuweze kufaulu katika dunia yetu na akhira yetu. Imam Suyuti rahimahullah naye katika kuifasiri aya hii, ukiangalia katika kitabu chake Al-Buduru Safira, anasema inda al-aya al-madhkura, katika aya hii asema hadha akbaru sharafun li ahli al-hadith, aya hii ni sharafu kubwa na ni utukufu mkubwa kwa watu wa sunna. Yauma nad'u kulla unasim biimamihim, siku ambapo tutakapowaita kila watu na kiongozi wao ambao ni yaumul qiyama. Sasa asijekuwa kiongozi wako ni mwingine siku ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuita, awe kiongozi wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea Imam Suyuti kusema lianna imamahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwani watu hawa imamu wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia wanachuoni wanavyoziangalia aya kwa mtazamo wa ndani na wakazifasiri kutuonyesha sisi njia ya kupita. Imam Ahmad naye katika aya hii anasema in lam yakun ahlul Qur'ani wal hadith awliya Allah falaysa lillahi fil ardi wali, ikiwa katika ulimwengu huu mawalii wa Allah si watu wanaoshikamana na Qur'ani na hadithi, hawezi akapatikana walii mwingine katika ardhi hii. Pamoja na kujidanganya kwetu, yule umuona vile yule ni walii, yule bwana walii wa Allah yule, dalili yake nini? Nguo zake zimepasuka pasuka, maisha yake hayaeleweki, ambaye yule ni walii wa Allah vile alivyo. Lakini walii wa Allah ni wa kweli ni mwenye kushikamana na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo Imam Ahmad rahimahullah anatuambia in lam yakun ahlul Qur'an wal hadithi awliya Allah, ikiwa watu wanaoshikamana na Qur'an na hadithi hao si mawalii wa Allah, falaisa lillahi fil ardi wali, Mwenyezi Mungu hana walii katika ardhi hii. Ahbabi fillah, Masjidu Sunna jina linatuashiria kwamba tunatakiwa turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni ahbabu rasuli wa kweli. Na ahbabu rasuli wa kweli ni wale wenye kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kutupenda anatuhadharisha kwa kusema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, jueni ya kwamba atakayeishi nyinyi Waislamu miongoni mwenu mkaishi hapa duniani mtakujaona mambo ya maajabu, ikhtilafu mbalimbali, lakini yote msijajali. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, shikamaneni na mwendo wangu na shikamaneni na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almahdiyin, tena makhulafa ambao waliokuwa ni waongofu. Adhu alaiha bin nawajid, shikamaneni na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa magego. Ahbabi fillah, tuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanachuoni wakaandika vitabu vingi katika kuhusiana na Mtume, wengine wakaandika vile vile annabiyu fi baitihi kaannaka tarahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimuona ndani ya nyumba yake kama vile unamuona alivyo. Kakiandika kitabu hiki mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani, Sheikh Muhammad Nasir, annabiyu sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, muangalie Mtume jinsi alivyo nyumbani kwake, alikuwa akiishije ndani ya nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapata picha, haya ndiyo maisha ya Mtume. Muangalie Mtume alikuwa akiswali vipi. Sheikh Al-Albani akaandika sallu kama raaitumuni usalli, swala ya Mtume, salatu Nabii sallallahu alaihi wasallam, swala ya Mtume alivyoswali, alikuwa akiswali hivi. Wengine wakaandika kutokana na hadithi ya Mtume, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mfumo wa ibada ya hija ya Mtume. Alikuwa akihiji vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa akihiji kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao ni wenye kushikamana na mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe ni miongoni mwa wale wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wa ta'atuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, tuna faida kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi ni Waislamu. Na baada ya kutujalia kwamba ni Waislamu, dini yetu hii haikuwa ni dini ya kugesi, yani mtu aangalie afanye lipi, bali ni dini ambayo imewekewa muongozo wake maalum. Hiyo ni neema kubwa wallah, kuliko dini za wengine ambao watu wanaenda kwa kupata shida mpaka hivi sasa. Baadhi ya mambo ya sheria za dini wameyabadilisha, wanaenda kwa mfumo wa kutumia akili zao. Mnakuta katika makanisa watu wakijadili mambo mbalimbali kuhusiana na ndoa za wanaume kwa wanaume na kujuzisha hayo ambavyo ni kinyume na vitabu vilivyo, kwa sababu vitabu vile ni munharifa, vimebadilishwa, watu wametolewa katika mwelekeo wao. Lakini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'an, Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa ni muujiza khalida, muujiza wa milele. Hakuna mtu yoyote ambaye ataisoma aya visivyo ndani ya Qur'an, mtu atafahamu tu kwamba hakuna aya namna hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kuhifadhi kitabu chake hiki. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akatupa mwongozo kamili wa dini yake, akatufundisha mpaka anaondoka hapa ametuacha katika uwanja mweupe, usiku wake ni kama mchana wake. Hakuna anayepotea ila yule ambaye aliyotaka kupotea mwenyewe. Kwa sisi wanadamu tunapotea kwa kujizulia mambo ambayo si katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukashikamana nayo, tukayafanya, tukayapa dalili sisi wenyewe kwa kuvuta dalili. Kule Tanzania wanasema ni kuivuta dalili kama manati. Nadhani tufahamu manati ile. Sasa wewe ukiivuta kwamba ile dalili unaichukua ukaipeleka mahala ambapo sipo, ambapo haikufahamika hivyo, wakati kila dalili iliyoshuka katika Qur'an masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, imeshuka hii kwa sababu gani? Maana yake ni nini? Kila kitu, hakuna ambayo aya iliyoshuka bila kuelezwa. Lakini waweza ukaichukua wewe na mimi aya ukaipeleka ukaifanya dalili ya kitu fulani ambapo sipo mahala pake. Sasa huku ni kujisumbua na kujipa tabu katika kuyasisi ambayo hayakuasisiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kheri itabaki kuwa ni kheri kwa kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni katika ahlu sunna, na atuhuishe katika sunna, na atufishe katika sunna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma ighfir almu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa aqimis salah.
Itakuwa ni hii sehemu ni ya kuvunjwa, pasije pakatokea Waislamu wakaanza kufikiria habari ya oh, sijui twaonewa, tupiganeni nao. Hili jambo hili hatumo sisi watu wa msikiti huu. Hili napenda nyote mlifahamu kuanzia sasa hivi. Bali ikiwa sisi tutakuwa tayari, tutakuja vunja wenyewe hapa. Hatuamini sisi kwamba hii dini ya Uislamu tuipelekeni na tuonesheni saa yote kwamba kila kitu chetu ni nguvu. La, vitu vingine vinakwenda kwa mashauriano na watu kutumia busara zao. Tuweni sisi ni mabalozi wa Uislamu, kuufundisha Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Mambo yetu hayendi sisi kimabavu mabavu, yanakwenda kwa kushauriana na kupeana maneno ambayo ni maneno ya hikma. Kwa hivyo, kabla pia hamjaondoka, tungependa tutabaruku pamoja leo hapa, tufurahini pamoja. Tumeweka chandarua pale, tungependelea inshallah mkienda pale tukaeni kwa nidhamu nzuri, tutaandaliwa chakula leo Inshallah tufurahini pamoja. Kwa hivyo kwa kumalizia, namuomba konsela wetu aje awamkue tu na tutatoa shukrani zetu kwake yeye inshallah. Jazakumullahu khair.
Naam, shukran. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Tashukuru. Yangu yatakuwa ni machache tu. Kwanza kuwashukuru wale wote walionialika katika hafla hii ya leo, Waislamu wenzangu, na wale wote waliofika hapa ili kujumuika na sisi katika hii hafla ya leo kuanzisha Ijumaa katika msikiti Masjid Sunna. Kama mlivyosikia mbeleni ustadhi alivyosema, tumeshirikiana na tunajua serikali iko na kuna sheria zake, lakini lazima tukubaliane. Kwa hiyo tumekwenda bega kwa bega, tumeshirikiana na imani tutashirikiana zaidi. Wameturuhusu kwa muda na sisi tukasema tutashukuru, na sisi kama Waislamu tutakwenda kulingana na sheria, na pia hatutaki kuonewa, hatutaki kudhulumiwa. Siku ile itakapofika, siku atakujenga barabara, kila mtu atajionea. Sio kwamba labda anatuingilia msikiti peke yake, ni kote kuanzia Mtwapa mpaka Mombasa town itakuwa wanabomoa, na watakuja hapa watapima, tuone zile futi zinazohitajika za barabara ni zipi, tupunguze msikiti wetu inavyotakana na tuendelee mbele, na inshallah Mungu atatusaidia. Kwa hayo machache nasema asanteni, shukran, asante.
Ikiwa kuna andaliwa kule, na waomba pia kidogo tumsikize khatibu wetu tuliomtarajia leo, ustadhi wetu Sheikh Abu Bilal, kidogo atupe nasaha yake mawili matatu, wakati ikiwa chakula pale tunaendelea kuandalia inshallah. Tafadhal Sheikh Abu Bilal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Hakika leo ni siku kubwa na na furaha kwetu sisi kwa kwamba ndoto yetu na matarajio yetu ambao kwa siku nyingi tulikuwa tutarajia ya kwamba yatimie, leo yametimia. Alhamdulillah. Tulikuwa na hamu kubwa ya jambo kama hili ya kwamba kuanzishwa salatul Jumaa hapa, kwa sababu kwa hivi sasa kama mnavyoona ya kwamba watu wa mtaa huu kwanza kabisa inawabidi wanakwenda sehemu za hatua ili kwenda kusali sala ya Jumaa. Kwa hivyo hii ni neema kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na watu hapa wa Kisimani ya kwamba sasa tumepata mahali pa kuendeleza sala yetu ya Aljumaa katika msikiti huu wa Masjid Sunna. Na vile vile tuwashukuru ambao waliokwenda mbio kama mlivyomsikia ndugu yetu kansela yetu hapa ambaye alitupa mawazo ambayo ya busara ya mahali kama hapa, kwa sababu barua ilipokuwa imeletwa kidogo himma ilirudi nyuma, ikawa ni kuulizana itakuwaje, itakuwaje. Tayari ujenzi ushaanza na tayari lengo la kuanzisha salatul Jumaa hapa liko. Kwa hivyo alhamdulillah tukapata mawazo yenye kututuliza moyo wetu, na kama tulivyoambiwa sasa hivi ya kwamba hapa tuntukua na kupawa kwa muda pale ambapo mwenyewe wahusika serikali watakapotaka kujenga, basi tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa alete kheri. Pengine tuambie ya kwamba kipande hichi hakitovunjwa au sehemu itakaovunjwa ni kidogo, ili tuendelee. Na vile vile tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee kheri, amlete Muislamu ambaye Mwenye himma na kupenda dini yake aone hali ambayo tulio kesha na kesho kutwa tuwe katika jengo ambalo zuri kushinda hili hapa, watu wawe watasali Ijumaa na watu watafundishana dini yao. Nafikiri yaliyozungumzwa ndugu zangu Islam katika khutbatul Jumaa ni kifaya. Yani tulizungumziwa na khatibu jazahu Allahu khairan umuhimu wa sunna kulingana na munasaba wa msikiti huu wa Masjid Sunna, watu wafahamu sunna ni kitu gani na umuhimu wake na uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumewajibishwa kumfuata Mtume, kila ambalo alilokuja nalo tulipokee na kulitekeleza, na kila ambalo alilotahadharisha nalo na kutuambia kwamba tusilifanye na ambalo hakufanya sisi tulifanye, tusilifanye. Na ndiyo Allah akatuambia katika Quran, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo ya kwamba hii yote ni kuonyesha umuhimu wa jambo kama hili la kushikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na twashukuru ya kwamba hapa imamu wetu Ustadh Abbas ana juhudi za kuwa na kalima kila baada ya sala, na watu wakawa ni watu wetu ambao kukaa na kusikiliza, na natija yaonekane ya kwamba watu ni wenye kutabikisha na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja wapo ya kwamba ukiingia msikitini waona vijibao vya sutra, ambao yote hii ni natija nini ya durus, ya kwamba watu wakija hapa msikiti huu ni msikiti wa sunna, ukisali ikiwa huna sutra utakuta hata mtoto mdogo pia ashazoea kujua umuhimu wa sutra, atukua kibao akuwekea. Hii ni dalili ambayo ni mzuri insha Allah, na twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kula la kheri, atujalie katika wale watu ambao kusimama kidete kuitetea sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kwamba atamassuku bisunnati najat, kushikamana na mwenendo wa Mtume ndiyo kuokoka, kuokoka na upotevu na kuokoka kuingia katika dhalal na kuokoka kuingia katika bid'a. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, watu wajifunze sunna. Watu wakija katika msikiti kama hii wajitayarishe kwamba watakuwa ni wenye kupawa dozi na kuelekezwa misimamo ya sunna sahihi ni ipi. Kwa hivyo ukiambiwa kuna darsa usiwe na haraka, baki. Na ukiona kwamba baada al-ishai Ustadh Abbas asimama afundisha watu sala, afundisha watu masala mbalimbali ya dini, na wewe kaa usikilize ili upate kuelimika, ujue ya kwamba mtume wako Muhammad amekufundisha nini na amekuja na risala gani kwetu sisi katika ummati wake, tupate kufuata na tupate kwenda katika mahali ambapo ni pazuri. Kwa hivyo tatarajia kwamba mpaka hapa nitaurudisha uskani, yani kwa muhusika Al-Akh Basawat, yani ya kwamba atupe amri ya kwamba je, tubaki tena au ya kwamba karamu iko tayari, watu waende kwenye karamu.
Inshallah tutaraji karamu iko tayari na tutatoka kwa nidhamu nzuri inshallah, tuelekee kwenye tenti ile pale. Lakini napenda kutoa uhimizo kwa wazee na vijana wote walioko msikitini pamoja na kina mama walioko majumbani, hata wao pia hawafai kukaa mbali na sunna, na lau wataleta maombi yao kutaka waje wajue na wao watakuja msikitini wakati gani na lini kufundishwa sunna, basi tutawakaribisha na wao walete maombi yao, tutawafanyia mipango yao, wao nao pia wawe na darsa hapa msikitini, kwa sababu ukimwelimisha mama huwa umeelimisha nyumba nzima, na kina baba ndio sisi. Ukipawa wewe huwa mara nyingi wakimbia nayo peke yako, pengine hata nyumbani huendi kuieleza. Kwa hivyo inshallah, kwa hayo machache naona tungeanza kutoka kwa nidhamu nzuri, na lau tutaosha mkono kabisa pale tukakae ndani ya lile tent, hiyo itakuwa ni jambo zuri inshallah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.